Katika maisha ya mwanadamu ambayo yoyote anaishi katika dunia hii, tunategemea ni vitu vingi ambavyo tunapitia ambavyo vinaweza kutufanya kuwa imara, lakini pia kuweza kutupa changamoto kuweza kufikia yale malengo ambayo tunahitaji. Jina langu naitwa Jackson Ernest, nitakuwa host katika kipindi chako, lakini siko peke yangu, niko pamoja na kameramani wangu Peter, Elia Peter ambaye anapatikana Igunga katika J Photoshop and Video Production. Ndani ya wiki hii katika maeneo yetu ya Igunga Tabora, kuna jambo ambalo liliweza kuchukua hit pamoja na title kubwa sana. Hii inazungumzia ni katika ugomvi ambao ulikuwa umetokea baina ya two DJs ambao wanafahamika sana katika maeneo ya Igunga. Nazungumzia DJ HDIZZLE pamoja na DJ Masauti ambao hawa wote wanafanya kazi katika maeneo tofauti ambayo watu wengi wanapenda kuweza kuwepo kwa ajili ya starehe na vitu vingine. So katika kipindi chetu cha leo tutakwenda kufanya interview pamoja na mmojawapo kati ya ma DJ wawili kuweza kujua tatizo nini ambalo limeweza kupelekea haya yote ambayo tunaona katika mitandao. Tutakwenda kuzungumza na DJ HDIZZLE ambaye atakwenda kutuambia nini tatizo ambalo limeweza kupelekea mpaka posti zake ambazo ziko katika Facebook, zipo katika Instagram, kuweza kujua what's happening there. Jina langu naitwa Jackson Ernest, naamini tutaendelea kuwa pamoja. Namshukuru Tom Pambakale ambaye amenipendezesha kutoka juu mpaka chini na amenionyesha kwamba niko naonekana kijanja zaidi. Ukitaka vitu vikali viwalo na nini unaweza ukaingia katika maeneo ya sokoni pale na kuweza kupata vitu vyako classic sana. Lakini pia namshukuru Elia Peter ambaye ni cameraman wangu ambaye anapiga shoti za mbali wala akoseagi, yani siku zote yeye ni mkali, unajua eh? Yeah, anapatikana katika Photoshop ya J Video Photoshop and Video Production ambao wanapatikana maeneo ya Igunga katika maharusi, masherehe nini, wao ndo wanamaliza kila kitu. So ni wakati wa kuweza kufanya revolution. Twende mtu msikilize basi DJ HDIZZLE alizungumza nini katika mambo yote ambayo alikwenda ku happen katika siku ya leo. Let's go man.
Hello.
Sawa.
Hey, inakuwaje bro?
Safi hivyo.
Ah, mwanangu hiyo sauti umelala nini?
Ndio nishtua sasa hivi.
Du, okay, unaongea na Dogo Jaki hapa. Kuna habari saizi na trend sana katika maeneo yetu ya Igunga kutokana na issue ambayo kinaendelea kati ya wewe na DJ Masauti.
Yeah.
Jenge vizuri.
Kuzungumza na yule jamaa kudiscuss hayo nilikuwa sitaki kwa sababu hatukulumbana kwa ajili ya nani mkali au tukazungumzia kwamba DJ nani ambaye anapiga fresh, unajua? Yaani alichokifanya yeye nikanikosea, yani kuwa ananiharibia show zangu, au sio? Kwa kufanya matangazo ya kukashifu ukumbi, kwamba anatangaza kabisa kwamba huu ni ukumbi wa sherehe, umeona? Ukumbi tofautisha ukumbi wa kuingia na kadi au kwa tiketi, umeona? Yuko PA hapo road anatangaza vitu kama hivyo. Mimi sijai kumwingilia kwenye kazi zake, umeona? Lakini sasa akisha ameweka hivyo vitu tayari kanikosea mpaka hata baadhi ya watu wengine, sio mimi tu peke yangu, umeona? Kuna watu wengine tena. Sasa jamaa yule kitu ambacho anakifanya sio poa, umeona?
Okay, kwa hiyo inamaanisha ni anatengeneza PA ambazo zinakuzungumzia wewe wakati wewe haupo katika hiyo issue.
Ehe, yani ehe, umeona? Alafu kilichosababisha kikubwa kabisa, sawa, mimi posti zangu huwa kuna mtu ambao zinamlenga, sio yeye, umeona? Lakini sasa yeye anajishtukia, anajikuta yani ana comment tena vitu ambavyo yani anafunguka kabisa, posti haimuhusu, umeona? Yaani tayari kama vile anatafuta chokochoko fulani, umeona? Mimi sijagombana naye kwa sababu ya kusema eti sijui kanizidi kupiga mziki au sijui kitu gani, hapana. Yaani mimi kanikosea ile kufanya matangazo yake kwa kukashifu vitu, umeona? Yeah.
Lakini unadhani kwamba tukikaa tukazungumza naye kuhusiana na hiyo issue anaweza kai clear out na kila kitu ikawa sawa? Kwa sababu shida ambayo inakuja kutupa sisi ni wadau. Sawa.
Sawa sawa.
Sisi ndo watu ambao tunategemea katika event zozote zinazotokea. Sasa tunapoona hivi vitu vinatokea, watu wanabishana, watu wanazungumziana vibaya, it's something it's hard, alafu sio kujenga obviously.
Sawa sawa.
So wewe uko tayari mshikaji akikutafuta na akakuomba msamaha kila kitu kikawa clear?
Na haiko peke yangu. Unajua kuna DJ mwingine ambaye ni mkongwe, unajua. Alinifundisha muziki na fundi engineer ambaye anaelewa muziki amuingiza kwenye haya matatizo. Sababu moja tu alianza hadi na huyo, umeona? Kwa sababu alishawahi kumpelekea spika zake kuzisuka pale. Kasuka, mwisho wa siku kaenda kwa bosi, kwa sababu yeye alichokuwa kuna jamaa sasa alichokifanya yeye mshikaji yeye alisema yeye hataki kusuka spika, au sio? Kwa hiyo ataenda Mwanza akanunue koili ya spika aje afitishiwe pale. Kasafiri kaenda Mwanza kamletea mshikaji koili. Sasa koili ambazo amezileta tayari mshikaji kabla ya kuzipitisha akamwambiaje, mwanangu hizo umeshikwa. Umeona? Kiaje? Akamwambiaje hizo lazima zitabana, na zikibana zikitachi spika ikai muda mrefu inakufa. Umeona? Wewe funga hivyo hivyo. Umeona? Kwa sababu mimi bosi ameshajua nimeshaenda nimeleta issue. Kwa hiyo funga tu. Mshikaji kweli kamfungia, kumfungia spika ikuishi muda mrefu, au sio? Ikawa imekufa. Hivyo kufa, kaenda kwa bosi, akamwambia oh jamaa bwana yule simpelekee kabisa muziki wetu, spika zetu. Maana sasa hivi ana kampeni ya kuua muziki wetu kabisa. Umeona? Unaona kafanya hichi, kafanya hichi, kafanya hichi, umeona? Tayari jamaa akaingia chuki tena, kapeleka maneno kwa bosi tayari, jamaa akaja akanasa hayo maneno tayari kawa issue. Umeona? Sasa wewe tena mshikaji ameanzisha kidisco pale. Anapiga pale Silver B karibu na nani na tukutane kwa hapa hivi. Umeona? Sasa kwenye PA bado tena yeye mwenyewe anamponda mshikaji. Umeona? Kwamba oh Maisha Club ndio kisima cha burudani. Umeona? Wengine wanaiga juu vitu gani gani, yani kashfa kibao. Sasa kwa sababu sisi hatujawahi kufanya matangazo kwa kukashifu kitu au kumzungumzia mtu kwa vijembe katika PA. Katika PA, umeona?
Ndio.
Sasa yeye ana issue hizo kama za kike. Mimi sijapenda kabisa. Na sijawahi kumwambia, na siku nyingi tukaanza hizo vitu.
Lakini mimi naamini kwa kila kitu kinatokea kwa sababu. Na naamini kama yeye ni mwelewa na ni muungwana, tunategemea labda kuweza kuongea naye, tutamsikia naye na nini anasema. Lakini
hicho sasa yeye kwa sababu yeye akiangalia sawa sawa, mimi sipigi disco kusema ukweli, mimi naandaa show kama kuna bendi, kama kuna nini, umesoma. Kwa sababu show iliyopita mimi nimeandaa show, nimepita kwenye PA, nimeweka mziki wangu fresh. Alafu mwisho wa siku yeye anapita mtaani atangaza mademu bure, juu wanaume shilingi 2000, ambacho kitu ambacho hajawahi kufanya. Umeona? Kigo chake 4000 5000. Kafanya matangazo mpaka mida ya saa 2 usiku anapiga PA. Wewe unafikiri pale ni nini? Kwamba kusema anafanya biashara, sasa kusema kweli ya yeye kuna vitu ambavyo anabuni. Angekuwa anabuni vitu vinaenda sambamba na kazi yangu. Mimi nikiandaa show, yeye ameshaandaa labda kwa muda mrefu, umeona? Hapo ingekuwa sawa, lakini anafanya kama kushtukiza. Hapo anatangazia watu. Umeona? Tayari anaharibu kitu ambacho yani mimi sijawahi kumuingia katika kazi zake. Hata kuna baadhi ya vitu huwa nilikuwa namshirikisha sana. Umeona? Na alikuwa mshikaji wangu sana. Lakini sasa nafikia hatua sasa anazidi. Yaani anazidi kiasi kwamba hata mimi nikisema nishirikiane naye na bosi wangu mimi anajua kila kitu kuhusu hivyo, ataona kama vile mimi nashirikiana naye tena kuuzimisha ukumbi wangu. Umeona?
Basi poa mwanangu. Yaani yote haya tunafanya kwa ajili ya kuweza kulisolve ili kila kitu kikae clear.
Kwa sababu yeye kama yeye Asifosi kutafuta jina umaarufu kusema kwamba wazawa nimewakalisha sijui vitu gani, umeona? Anaongeongea sana hivyo vitu, umeona? Alafu mimi ukumbi wangu mimi uko kote kote, naweza nikapiga klabu, naweza nikafanya show ya bendi na kila kitu, umeona? Yeye pale upande wake bado kuna tofauti kubwa sana. Yeye hata miaka 100 akiwa yuko pale, sawa, hawezi kuandaa show ya bendi. Umeona? Sasa yeye anaposema kuna sijui oh, mimi nimejaza sana sijui vitu gani. Haya, mimi ukumbi wangu hata nikiwa na watu 200 naona kama sina watu, umeona? Sasa yeye watu 100 tu, sasa nani kajaza sasa? Kwa hiyo vitu kama vile pale jamaa mimi anachoniboa ndio hicho, yani mpaka hii sekeseke lote yani mimi nafanya hivi kwa sababu sijawahi mimi kumsimanga mtu katika mitandao au kugombana katika mitandao, umeona? Yaani nimeanza kwa jamaa kwa sababu kaboa kapitiliza.
Basi poa mwanangu, mimi nadhani kwa lolote ambalo litakuwa lina happen nini, iwapo ndo namba yangu, tutazidi kuchekiana, kila kitu kitakuwa clear mwanangu.
Na haina noma, haina noma.
Ah, poa.
Na poa.
Okay, nadhani mpenzi mtazamaji umeona jinsi gani ambavyo DJ HDIZZLE aliweza kuzungumzia hicho kitu ambacho kilikuwa kimekwenda kutokea. Lakini katika kipindi ambacho kitakuja tutakwenda kumpigia simu au tukifanikiwa kuweza kuonana ana kwa ana na DJ Masauti tutakwenda kumsikiliza. Je, haya mambo ambayo yanazungumza DJ HDIZZLE ni kweli? Na je, kama ana ukweli ni vipi hapo tunalifanyaje kuweza kuweka kitu clear? Asante sana kwa kuwa ulikuwa pamoja nami kutoka mwanzo mpaka mwisho. Jina langu naitwa Jackson Ernest, lakini pia namshukuru sana kameramani wangu Elia Peter, mjanja wa janja ambaye anapatikana Igunga. Hakuna sehemu nyingine ambayo unaweza ukampata. Otherwise check na sisi J Photoshop and Video Production kwa picha kali pamoja na interview kama hizi za kibabe. Lakini pia asante sana Tom Pambakali ambao wameweza kunipendezesha kutoka juu mpaka chini kwa bei nafuu, yani wanapatikana Igunga sokoni, unaweza ukavipata vitu vikali kwa muonekano wa kijanja, saa kali nini, mauzo kwenda mbele. So hasta la vista, see you next time.